Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johanessjohn. Niwakaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nawatamkia baraka kwa jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana, nawapenda kuliko kawaida, na Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Sasa leo nataka tuamshe Biblia kokote kule uliko. Una neno la Mungu, una Mungu mwenyewe. Biblia ndo kitakatifu kitakatifu cha Mungu, ndo Mungu mwenyewe. Hapo mwanzo alikuwepo neno, neno lilikuwa ni Mungu, nalo lilitoka kwa Mungu, na hapo kabla ya kuwepo hakuna chochote kilichokuwepo, na ndani ya neno ulikuwa ni uzima, uzima wang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Kwa hiyo kokote uliko duniani, amsha Biblia, amsha Mungu mwenyewe, amsha andiko, neno takatifu la Mungu. Sema hivi, hii ni Biblia yangu, mimi ni kile inachosema, mimi nina kila inachosema, ninaweza kufanya kila inachosema. Leo naenda kufundishwa neno la Mungu, naamini 100%, ubongo wangu uko makini, moyo wangu unapokea, naamini sitobaki kama nilivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristu wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Watu wa Mungu, tuingie kwenye sala ya saa 9 alasiri. Tusali Baba Yetu mara 9. Tumshukuru Mungu, lakini tuendane na sala aliyotufundisha Bwana Yesu ili tupokee kwa Mungu wetu wa mbinguni chochote tunachokihitaji, na tuzidi kumtukuza, kumheshimu, kumwabudu na kumuonesha kwamba yeye ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, na yeye ndo mwanzo na mwisho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Mshukuru Mungu. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuabudu, Baba tunakuheshimu, Baba tunakuinua. Kwa jina la Yesu Kristu, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, mfalme wa amani, mwenye enzi wa Yakobo, tunakutukuza na kuabudu, tunakuinua na kuheshimu, kwani wewe ni kinga, nguzo na mwamba. Wewe ndo njia na uzima, wewe ndo mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ndo unayefungua milango yetu, milango ya utajiri, milango ya mafanikio, milango ya kustawi, milango ya kufanikiwa. Tunakushukuru na kuinua kwa kuwa wewe ni Mungu uketie mahali pa juu, Mungu fanya mambo makubwa, Mungu wa miujiza, ishara na maajabu. Pokea kuinuliwa, pokea kutukuzwa, pokea kuabudiwa in Jesus name. Amen. Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu Mwenyezi, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, naomba unizuie mtumwa wako kunena neno lolote lisilokupendeza, neno lolote la majivuno, neno lolote la ukaidi, neno lolote la kuonesha mimi ni wa thamani kuliko watu wengine, bali pia naomba unizuie kutamka maneno yoyote yasiyo sahihi na yasiyo na hekima yako, bali uniongoze mtumwa wako kunena neno lolote ambalo litafungua, litabariki, litafanikisha, litastawisha, na kila atakayesikia maisha yake yasibaki kama yalivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Karibu sana watu wa Mungu. Sasa ni wakati wa kusikiliza neno. Baada ya kusikiliza neno, tunaamsha maombi 12. Baada ya kuamsha maombi 12, tunajibariki, tunabariki maji yetu na mafuta yetu, maisha yetu lazima yafanikiwe na kustawi in Jesus name. Amen. Shalom, shalom watu wa Mungu. Ngoja tusome andiko takatifu, neno takatifu, neno la ushindi kutoka Mithali 10 kuanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 23. Naamini Mungu anaenda kufungua na kila kitakachosomwa na kutamkwa humu kitatenda jambo kwenye maisha yako na kubadilisha. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mithali 10:27. Akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa. Mstari wa 18, yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu. Mstari wa 19, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Mstari wa 20, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Mstari wa 21, midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. Mstari wa 22, baraka za Bwana hutajirisha wala hazichanganyi huzuni nayo. Ndio maana mstari wa 23 anasema kwa mpumbavu hutenda maovu ni kama mchezo, kutenda maovu ni kama mchezo, bali mtu mwenye ufahamu ana hekima. Nataka nikwambie hivi, ili uweze kuchota baraka za Mungu, hutakiwi kuwa na maneno mengi, hutakiwi kuwanenea watu mabaya, hutakiwi kuwawazia mabaya. Anza kujitamkia baraka, kwa sababu anakwambiaje kwamba ulimi wa mwenye haki ni fedha teule, ni kama fedha teule, fedha halali, fedha halali. Moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Kwa hiyo usianze kujisumbua na mtu mbaya, yule hafai kitu wala hataweza kupunguza kitu chochote kwenye maisha yako. Lakini mstari wa 22 anakuambia baraka za Bwana hutajirisha wala hazichangamani na huzuni nazo. Sasa kwa sababu tunaenda kupokea baraka za Bwana, tuamshe maombi yetu 12 na Mungu anajibu na kutenda dakika hii kwa baraka za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaamsha maombi 12 mkononi mwako. Tunakushukuru kwa kuwa umeshajibu, umeshatenda. Na kila aliyeandika maombi, aliyetuma kwa njia ya WhatsApp, anayeinua nyumbani kwake, au ambaye hata hajaandika yupo anafikiri kuandika, na ambaye hata hajui kama kuna hicho kitu, Baba kamjibu moyo wake, kamtendee, kamuokoe, kambariki, kamfanikishe, kamtajirishe, katende mambo makubwa kwenye maisha yake, na akabarikiwe kuliko kawaida. Nyota yake ikang'are, maisha yake yakang'are, uzao wake ukang'are, na kila chochote kibaya kikaondoke kwake, na kila chochote kizuri unachokijua Kakilete kwenye maisha yake, kwa sababu Mungu amesema ombeni chochote mtapata. Lakini pia Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo kumbe ameshajibu maombi yako. Wewe unachotakiwa ni kutembea kifua mbele in Jesus name. Pokea baraka za maombi, pokea kujibiwa maombi. Wengine watajibiwa ndani ya siku hii, wengine ndani ya wiki hii, wengine kabla ya mwezi huu kuisha, mtakuwa mmepata maombi yenu, mmejibiwa maombi yenu na mtatendewa mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia kwa jina la Yesu Kristo. Ni muda wa kujibariki, ni muda wa kustawi, ni muda wa kufanikiwa. Kama alivyosema, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, lakini midomo ya mwenye haki pia hutajirisha. Na kama hivyo baraka za Mungu hutajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Tamka baraka leo, utatajirika na kustawi na kufanikiwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, namtamkia baraka kila mmoja anayesikiliza. Kwa damu yako Yesu Kristo na kwa jina lako Yesu Kristo, natamka kokote uliko, pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa. Nyota yako itang'ara, maisha yako yatang'ara, utafanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa. Maisha yako yote utavikwepa vikwazo, utavishinda vikwazo, utawashinda maadui, utafanikiwa kuliko kawaida. Na maisha yako Mungu atakutengenezea njia. Penye milima ataweka msawazo, penye mabonde atapainua, penye changamoto ataweka mlango wa kutokea. Na kila changamoto ya kwako yoyote ulionayo, iwe ya kukosa watoto, ile ya kukosa kazi, ya kushindwa kupandisha cheo, ya kuonewa, kuumizwa, kuteswa, kuumizwa, au kuwa ni mtu ambaye una mawazo, una msongo wa mawazo, kukosa pesa, umaskini, kudhulumiwa, kuibiwa, chochote kile kibaya nilichokitaja na ambacho sijakitaja, nakupa uhakika mambo yote yatageuzwa, yatageuka ni faida kwako. Na waliokuonea wataanza kubariki, waliofanya mambo mabaya wataanza kukutajirisha, na kila chochote kilichoondoka kwenye maisha yako kizuri kitarejea, na kila chochote kilicho kwenye maisha yako cha kwao kibaya kitawarudia wao in Jesus name. Baba, nakushukuru kwa kuwa umewatendea, umewabariki, umewatakasa, umewainua, na nyota zao zimeng'ara, na umekuwa nyota inayong'ara hapa duniani, kama ulivyosema kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 kwamba vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Na mimi natamka kama maono ya madhabahu hii kwamba nyota yako itang'ara, hakika utakuwa mtu mkuu. Nuru yako itaangaza, watu watayaona matendo yako mema na watamtukuza Baba yako aliye mbinguni, ambaye si mwingine Mungu wa mbinguni Mwenyezi Yehova, Yehova Nisi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom, shalom watu wa Mungu. Sasa niwakumbushe kidogo kwamba Jumapili tutakuwa na mfungo kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, lakini tutakuwa tunamshukuru Mungu tu, hakuna kufanya kitu chochote kingine, hakuna kuomba chochote wala kufanya chochote. Lakini pia msisahau saa 7 usiku tunakuwa na maombi yetu, msako komboa maisha ya watu, nyota za watu, familia za watu, hatima za watu. Ni lazima upate baraka na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini saa 12 asubuhi maombi, omba Baba yetu mara 9, saa 12 asubuhi, saa 9 alasiri, lakini pia saa 12 jioni. Lakini usisahau Jumapili tutakomboa nyayo zetu ili Mungu akuonekanie na fanye milango yako kuwa, makomeo yako kuwa ya chuma na shaba, ukabarikiwe kwa zao na kufanikiwa na nguvu zako za kiuchumi, za kiutawala, za kifamilia, za kimaisha, nguvu zako za kike, za kiume, na chochote kile kwenye maisha yako ukafanikiwe, upate watoto kirahisi, fanye mambo makubwa kirahisi na mambo mazuri ya kuandame kirahisi sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Popote pale ulipo, amsha maji yako, amsha mafuta yako, niaombee baraka. Ukimaliza utapaka kwenye kipaji chako cha uso, kwenye utosi wako, kwenye dole gumba zako za mikono, kwenye kitovu chako, kwenye shingo lako na kwenye nyayo zako mafuta. Lakini utachanganya maji na mafuta, utakuwa unakunywa, unaoga, na kupa uhakika Mungu lazima kuonekanie na kila chochote kibaya kitaondoka na mambo mazuri ya baraka na mafanikio yatakuandama kwa jina la Yesu Kristo. Amsha maji yako na mafuta yako kokote kule uliko, niaombee baraka in Jesus name. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, watoto wako, watu wako wameamsha maji na mafuta kokote waliko duniani kote. Maji nisikilize, mafuta nisikilize.
Sio maji tena ya kawaida, wala sio mafuta ya kawaida. Umekuwa mafuta ya baraka na maji ya baraka. Na kama yeyote aliyeinua simu, pia imekuwa ni simu ya baraka. Itatenda miujiza, ishara na maajabu. Maji na mafuta vitatumika kama ishara ya kuunganisha, kuharibu na kufungua maisha ya watu. Kila kibaya kitaharibiwa, lakini maisha ya watu wengi yatafunguliwa na watastawi, watafanikiwa na kwa nyota zinazong'ara hapa duniani, na maisha yao hayatobaki kama yalivyokuwa. Chochote kile kilichopotea kwenye maisha yao, kukosa watoto, kukosa familia, kukosa mtu sahihi kwenye maisha, kitarudi. Kibali, cheo, mafanikio, fedha vitamkimbilia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mabaya yote yatamkimbia kupitia ishara hii ya maji, mafuta na simu. Kwa jina la Yesu Kristo umepokea nguvu za Mungu, umepokea baraka za Mungu, utatenda kazi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fanya tendo la imani nilivyowaambia juu ya matumizi ya hayo maji na mafuta, na tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka ya Mungu, usiogope jambo lolote. Mungu yuko upande wako na atakulinda usiku na mchana. In Jesus mighty name. Amen. Nawapenda sana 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 kuliko kawaida. Mungu wangu, Mungu wetu awalinde na kuwabariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.